Waziri wa ulinzi wa Israel kwa mara ya kwanza ametambua kwamba Israel ilimuua kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Tehran mnamo Julai. Israel Katz alitoa matamshi hayo katika hotuba akiahidi kuwalenga viongozi wa vuguvugu la Houthi linaloungwa mkono na Iran nchini Yemen ambalo limekuwa likirusha makombora na drone kuelekea Israel. Haniyeh aliuawa katika jengo alilokuwa akikaa katika mji mkuu wa Iran katika shambulio lililohusishwa sana na Israel. Katika hotuba yake, Katz alisema Israel itapiga kwa nguvu kundi la Houthi na kuangamiza uongozi wake, kama tulivyofanya kwa Haniyeh, Sinwar na Nasrallah huko Tehran, Gaza na Lebanon, ndivyo tutakavyofanya Hodeida na Sanaa, alisema, akimaanisha viongozi wa Hezbollah na Hamas waliouawa mwaka huu. Haniyeh mwenye umri wa miaka 62 alichukuliwa sana kuwa kiongozi mkuu wa Hamas na alikuwa na jukumu muhimu katika mazungumzo ya kufanikisha kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Baada ya kuuawa kwake, Hamas ilimteua Yahya Sinwar, kiongozi wake huko Gaza na mmoja wa wapangaji wakuu wa mashambulizi ya Oktoba 7, kama kiongozi mkuu wa kundi hilo. Sinwar aliuawa na jeshi la Israel katika tukio la bahati huko Gaza mnamo Oktoba, na kundi hilo bado liko katika mchakato wa kumchagua kiongozi mpya. Hassan Nasrallah kwa upande wake alikuwa kiongozi wa kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran nchini Lebanon, ambaye aliuawa mjini Beirut mnamo Septemba wakati Israel ilipoongeza kwa kasi kampeni yake ya kijeshi dhidi ya Hezbollah ambalo lilikuwa likibadilisha mashambulizi kuvuka mipaka karibu kila siku tangu siku baada ya mashambulizi ya Oktoba 7. Kwa upande mwingine, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa kumekuwepo na hatua fulani kuelekea makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas huko Gaza, lakini hakuweza kutoa muda wa lini makubaliano hayo yatakamilika. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.